Anasema nyota itakayotokea katika Yakobo. Pokea neema ya kuvuka tena. Na kama kuna kitu umeibiwa au umeibiwa mume au umeibiwa mke, tunatangaza urejesho kwa jina la Yesu. Tunatangaza urejesho kwa jina la Yesu. Natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Na ninakupa kazi, ukitoka hapo mpigie simu na usinune. Maana unaweza kuwa unasema nilitoa mara tulishamaliza. Ukitoka hapo piga simu. Yule mwanamke akafanya sawasawa na alivyosema mtu wa Mungu. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura zile za 18. Kuna vitu vinafanyika wewe unaviona mwilini, kumbe viko rohoni. Sasa mimi natangaza kuvuka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila walipolani natamka baraka juu ya maisha yako. Waliposema uharibikiwe, ninatamka hautaharibikiwa kwa jina la Yesu. Hautaharibikiwa hata kama walimchukua huyo, lakini wewe uendelee mbele kwa jina la Yesu. Na yeye atakuwa anafuatilia habari zako, aendelee kusikia unaendelea, aendelee kuteseka moyoni, kumbe nililiacha alafu linaendelea. Alikuacha akisema sasa tuone, acha endelee kuona katika jina la Yesu. Bila shaka mwana mpotevu alikuwa anaulizia hivi, yule faza bado anaendelea huko? Bila shaka alikuwa anaambia yule mzee anaendelea huko, yeye anaendelea kuishiwa. Bila shaka alikuwa anauliza bado mali zipo? Akaambiwa tena ameongeza watumwa. Mwisho wake akasema sasa bora tu nikawe hata mmoja wa watumwa. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo ya kurudiwa. Kila kilichoondoka kirudi kwa jina la Yesu. Kila kilicho cha kwako kirejee kwa jina la Yesu. Ninafuta migogoro yote katika ulimwengu wa roho na maneno yote na visasi, ninaviondoa kwa jina la Yesu, na viwarudie wachawi walioroga, viwarudie. Nasema na reverse mishale kwa jina la Yesu, na reverse maneno. Wewe ukapokea baraka, ukapokea ushindi, ukavuke kila mstari, ukavuke kila level. Anatuambiaje huyo mtu wa Mungu kuhusu mfalme wa Babeli? Anakazia sana. Acha nikuache sasa, hiyo iwe homework ya kwako. Lakini nataka ujue mfumo. Mnaweza mkawa mnagongana sana, mnagombana, mnavurugana bila kujua kwamba shida haitokei mwilini, shida iko rohoni. Kuna watu wako makaburini, kuna watu wako njia panda saa 8 za usiku wakiwa na jina lako.